Ndege ya kampuni ya Delta Air Lines ilipinduka chini wakati ikitua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Toronto Pearson. Ndege ya kampuni ya Delta Air Lines iliyokuwa na watu 80 ilipinduka chini wakati ikitua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Toronto Pearson na kusababisha majeruhi 17. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa uwanja wa ndege wa Toronto, Deborah Flint, alisema, "Tunashukuru hakuna aliyepoteza maisha na majeraha yaliyoripotiwa ni madogo kwa kiasi kikubwa," alisema Flint wa mamlaka ya viwanja vya ndege vya Toronto. Watu watatu waliojeruhiwa vibaya akiwemo mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 40 na mwanaume mwenye umri wa miaka 60 pamoja na mtoto mmoja walisafirishwa kwa ndege hadi kwenye vituo maalum vya matibabu kwa huduma za haraka zaidi. Taarifa ya uwanja wa ndege imethibitisha kuwa ndege hiyo ilikuwa ni ya Delta Airlines iliyokuwa ikitoka Minneapolis, Marekani na ilikuwa na watu 80 ndani, 70 wakiwa abiria na wanne wakiwa ni wahudumu. Katika mkutano wa vyombo vya habari, Flint alieleza kuwa majibu ya haraka ya vikosi vya uokoaji yalizuia madhara zaidi. Maafisa wa bodi ya usalama wa usafiri wa Canada wamesema wameanza uchunguzi wa kina ili kubaini sababu za ajali hiyo. Licha ya ripoti za awali zikidai kuwa upepo mkali wa hadi kilomita 64 kwa saa ulisababisha ajali, mkuu wa idara ya zimamoto wa uwanja wa ndege Todd Aitken amesema njia ya kutua ilikuwa kavu na haikuwa na upepo, jambo linalopingana na ripoti za hali ya hewa za siku hiyo. Baada ya ajali hiyo, uwanja wa ndege wa Toronto Pearson ulifungwa kwa muda, lakini shughuli zilianza tena saa chache baadaye. Hata hivyo, safari nyingi ziliahirishwa na nyingine kufutwa kabisa na kuwaacha wasafiri wengi wakiwa wamekwama Toronto. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Habari Simulizi, karibu kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili kujipatia habari nyingi za kitaifa, kimataifa na michezo. Asante.